Kama Allah anavyosema, qul, sema Muhammad, anampa agizo mtume wake maalum awaambie umati wake, sema mtume wangu, waambie umati wako, waambie waja wangu hao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mlikuwa wamefanya israfu, kuzifanyia israfu nafsi zao, walokuwa wamefanya maovu, kufanya maovu hayo juu ya nafsi zao, wakawa wameingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah yeye anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, ifahamike kwamba yeye Allah ni mwingi sana wa kusamehe waja wake, kadhalika yeye Allah ni mwingi sana wa kuwarehemu waja wake. Kwa hiyo usije ukafika kusema ewe Muislam, lan yaghfira Allahu li, kwamba Allah atonisamehe mimi, ataniadhibu mimi. Usije ukafika kusema jambo hilo, hilo ni haramu kwako wewe kulisema hilo, hilo ni haramu kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa yake Allah ghafurun, ni mwingi sana wa kuwasamehe waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na jambo la kumwomba Allah msamaha kila wakati.